Mzamiru Yassin sasa kwa Awesu. Awesu amepita Jean Charles Ahoua. Lauren Makabe anacheza, anapitia Jean Charles Ahoua. Nyunyiza cross ndani. Oh, yes! Edwin Charles Balua. Wimbo ni ule ule, wapigaji ni wale wale na wachezaji ni wale wale, mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kapu la magoli limeingia goli la kwanza kwa hisani ya kichwa cha Edwin Charles Balua. Wapewe nini mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba? Kama nyota njema huonekana asubuhi, hii imeonekana kabla ya alfajiri kutinga. Ni nyekundu na nyeupe ndio rangi inayotawala katika maeneo ya Mwenge. KMC Complex imetawaliwa na wekundu wa Msimbazi Simba kwa wakati huu. Fadlu Davids akipongeza na pengine kuhimiza Edwin Charles Balua. Awa, penyeza pasi Shomari Kapombe. Mukwala! Ule wimbo mliokuwa mnasubiri kuimba, beti zake zimeanza kuandikwa. Lile gita mlilokuwa mnasubiri kulisikia, nyuzi zake zimeanza kusukwa. Steven Desse Mukwala, wino wa kalamu yake umeanza kuandika mbele ya Fountain Gate FC. Mashabiki wa Simba wamepata walichokuwa wanakisubiri. Hakuna kinacholiwa bila kupikwa. Mpishi mzuri alikuwa ni Shomari Salum Kapombe, na mlaji asiyekuwa na hiana ni Steven Desse Mukwala. Baada ya subira ya muda mrefu, hatimaye angebinuka lini somersault kama si pasi nzuri ya Shomari Salum Kapombe. Anapita nao Mashaka Valentino, anautanguliza kwa Jean Charles Ahoua. Ahoua anaunyaka mlinda mlango Fikirini Selemani Bakari. Shefondo Malone. Wow. Kisikia kizunguzungu ndo hiki. Deborah Fernandez Mavambo. Mohamed Hussein piga pasi moja ya kupenyeza kwa Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua anaingia kwa mara ya pili. Ahoua! Ukitoboa mtungi hakikisha una boya la kuogelea. Ukiomba mvua hakikisha una mwamvuli wa kukikinga na mvua hiyo. Selemani Fikirini Bakari anakutana na risasi ambazo hana namna ya kujikinga nazo. Kapu la magoli limeingia goli la tatu mpaka sasa, ikiwa Valentino Mashaka. Valentino! Kama uliacha kuhesabu rudi tena, naanza kuhesabu vidole. Valentino Mashaka Kusengama anasema bado haijakwisha. Mashabiki wa Simba wanashuhudia chuma nne. Kapu la magoli limeingia goli la nne mpaka sasa. Huenda ikawa karatasi bado ina nafasi na kalamu bado ina wino wa kutosha, na waandikaji bado wana uchu wa kuandika na vya kuandika bado havijakwisha. Valentino Mashaka aliingia na akafunga akitokea benchi dhidi ya Tabora United, and he has done it yet again, akifunga goli la nne. Jean Charles Ahoua na pasi nyingine nzuri Assist yake ya pili katika mchezo huu, Valentino Mashaka akifunga goli la 4 la Simba na goli lake la pili katika NBC Premier League msimu 2024-25. Hazina promising, what a talent! Valentino Mashaka akiwatoa hofu na mashaka mashabiki wa Simba kwa kile ambacho walitaraji kutoka kwake.